Kutoka wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, naitwa Salum Mwenye Mkuu wa Wasafi Digital, ambapo hapa ni katika ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo yenye lengo la kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Akiwa hapa, Katibu Mkuu wa CCM amezitaka wizara za TAMISEMI pamoja na ile ya ardhi kuhakikisha kuwa zinakuja na mpango wa upimaji wa maeneo yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya shughuli za kijamii.
Lazima tujenge na tuweke program itayohakikisha maeneo yote ya huduma, ziwe za shule, afya, ofisi za serikali na maeneo mengine ya michezo na maeneo yaliyohifadhiwa yanapimwa na kuhifadhiwa na kutolewa nyaraka kwa ajili ya hifadhi ndani ya mamlaka za serikali zilizopo kwenye eneo husika. Tusipofanya hivyo, itafika wakati tutakosa maeneo ya kufanya shughuli za maendeleo. Zitakuja hapa fedha. Leo tukileta hapa mamsela ya fedha nyingine, tukawaambia tunataka kujenga kidato cha 5 na 6, tunajenga wapi? Tunajenga wapi? Maana yake mtakosa fursa, kwa sababu ardhi ambayo ilitengwa kwa ajili ya huduma hizo si ajabu ikabadilishiwa matumizi huko taratibu mpaka imeisha, na sasa tumebakia kutokuwa na ardhi za kutuwekea miundombinu ya msingi ya huduma. Ni lazima tuwe na uchungu na ardhi ambayo imehifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya watu wote. Tuilinde kama mboni ya jicho letu, ili baadaye itusaidie kuleta matokeo kwenye yale matumizi yatayokuwa yakipangwa kwenye maeneo hayo.
Hali ya dunia si nzuri, si nzuri kwa yote, lakini mimi nitamega kadogo tu. Hali ya chakula duniani si nzuri na Tanzania sio nzuri. Sababu zipo kwamba mvua iliyohitajika kwa ajili ya kutupatia chakula cha kutosha haikunyesha. Uongo kweli? Na kwa sababu teknolojia yetu bado ni ya mama Kuruthumu na baba Kuruthumu, yaani teknolojia ya duni ambayo hatuna uwezo wa umwagiliaji, bado ni shida. Amani tulionayo hii ni kwa sababu mnashiba. Uongo kweli? Kama hamna shibe, hatuwezi kuwa na amani. Niwaombe, chakula kidogo kilichopatikana au kiasi kilichopatikana kitumike kwa uangalifu mkubwa. Tunalala tunaamka, kama hatushibi hakuna amani. Niwaombe ndugu zangu wana Rombo, dhamana yetu CCM kuwepo madarakani ni kama nyinyi mnashiba na mnalala vizuri.
Nataka niwaambie wananchi wa Rombo, nataka swala la ulinzi na usalama kwa wananchi, raia na mali zao. Sitaki kusikia Rombo mtu ameibiwa, mtu amepigwa, mtu amenyang'anywa mali yake. Chama cha Mapinduzi kinawataka wanachama wake na wananchi wafanye biashara zao kwa uhuru, ili mradi wasivunje sheria, na kodi ya serikali tulipe, ili tuwaletee maendeleo ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayafanya kwenye nchi yetu. Na ile tabia ya kutokulipa kodi sasa tuache, tukalipe kodi ili tupate maendeleo.